Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru yeye Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa jana ni mwezi 26 kuamkia mwezi 27, leo ilikuwa ni siku ya Lailatul Qadr, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, itafuteni Lailatul Qadri mwezi 21, 23, 25, 27 na 29. Kwa hiyo jana siku ya mwezi 26 kuamkia leo 27, watu wengi sana wamekesha msikitini kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadr, lakini inaweza ukatoka mwezi 21 au mwezi 23 au mwezi 25 au mwezi 27 au mwezi 29. Kwa hiyo hizi zote ni katika masiku ambayo Mtume katuhimiza sana tukaitikafu katika msikiti kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadr. Ramadhani inaondoka, Ramadhani yatuaga, na mmoja katika wanaochuoni anasema man kana yaabudu Ramadhan fa inna Ramadhana qad mata wa man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Mtu yote ambaye alikuwa akiabudu Ramadhani, basi Ramadhani imeondoka, Ramadhani inaondoka. Na mtu yote kama anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah yupo hai, hafi milele. Kwa kuondoka kwa Ramadhani isiwe ndo mwisho wa kufanya ibada, isipokuwa Ramadhani kuondoka kwake iwe ni kama chuo kwetu sisi, tuwe ni watu ambao tumejifunza mengi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na jambo kubwa ambalo linatakiwa kufanyika baada ya Ramadhani, mbele yetu hapa kuna zakatul fitri. Watu wengi sana wanatamani kujua zakatul fitri namna gani ipoje, inatolewa vipi. Basi leo inshallah nazia masikio yako ya nyoyo kabla masikio ya kawaida, ili upate kujua vizuri somo la zakatul fitri. Sasa jambo la kwanza, zakatul fitri ni watu gani ambao wanastahiki kutoa, yani kupewa kutoa ile zakatul fitri ni watu gani? Jibu linakuja, humul aghniyau, wale matajiri ambao wana uwezo, anquti, kutokana na chakula chake, wa iyalihi, na chakula cha familia yake, na chakula cha watoto wake. Yani ile siku ya Eid, siku ya sikukuu, ikiwa umepata chakula chako cha kujikidhi mwenyewe siku nzima ile, kuanzia asubuhi, mchana na usiku, ukawa na uhakika chakula cha siku ile wewe unacho, basi kile kitakachozidi ndicho unachotakiwa utoe zakatul fitri. Umeelewa vizuri eh? Kwa jipangilie kwamba siku ya Eid asubuhi chakula ninacho, mchana ninacho chakula, usiku chakula ninacho. Ukishajijua kwamba chakula asubuhi ninacho, cha mchana ninacho, cha usiku ninacho, ukishakuwa na kiwango hicho tu cha chakula ambacho unaweza ukala siku ya Eid nzima, basi kile kitakachozidi ndicho unachotakiwa utoe zakatul fitri. Kwa watu wa kwanza ambao kwa mtu wa kwanza ambaye anastahiki kutoa zakatul fitri ni mtu huyo, mtu ambaye mwenye uwezo na mwenye kumiliki kiwango cha kufikia zakatul fitri. Na kiwango cha kufikia zakatul fitri, uwe unamiliki chakula cha siku nzima ile ya Eid al-Fitri, kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku. Ukishajijua tu kama siku nzima chakula nina uhakika wa kupata, basi wewe unastahiki utoe zakatul fitri. Kwa huyo ndo mtu ambaye anastahiki kutoa zakatul fitri. Sasa ambao wanastahiki kupewa sasa zakatul fitri ni watu gani? Sawa, almasakin walfuqarau min almuslimina, wanastahiki kupewa zakatul fitri ni maskini na mafukara wa Kiislamu. Narudi tena, watu wanaostahiki kupewa zakatul fitri ni maskini na mafukara wa Kiislamu. Maskini ni mtu gani? Maskini ni mtu ambaye ana uwezo lakini hana pesa za kumtosheleza mahitaji yake. Tuko pamoja? Anao pesa, anapata pesa, lakini pesa ile aliyokuwa anaipata haiwezi kumtosheleza mahitaji yake. Huyu anaitwa maskini. Fukara ni mtu ambaye la malun, hana mali, wala amalun, wala hana kazi, wala hana pesa itakayomtosheleza mahitaji yake. Huyo ndo fukara. Kwa zakatul fitri wanaostahiki kupewa kwanza ni maskini, kisha ni mafukara, lakini pia al-aitam, kuna mayatima nao pia Wanastahiki kupewa zakatul fitri. Kwa hiyo hawa ndio watu wanastahiki kupewa zakatul fitri, lakini pia kuna wajane, kuna majirani wako ambao hawajiwezi, na hao wote pia wanastahiki wape zakatul fitri. Kwa zakatul fitri inagaiwa, inatolewa kwa watu wa aina hiyo. Ikiwa una uwezo wa kutoa, basi toa kwa uwezo wa Allah na Allah atakulipa. Lakini wale watu ambao unaishi nao nyumbani kwako, mfano wewe ni baba, una mke na una watoto na una watu ambao, naam, ikiwa una watoto, ikiwa una mke, ikiwa una watu ambao unawalea pale nyumbani kwako, basi wale wote unatakiwa uwatolee zakatul fitri. Pengine una mke, una mtoto, lakini pia una watu ambao unawalea nyumbani kwako pale, wale wote wale unastahiki uwatolee zakatul fitri. Hata kama unamlea mtoto wa shangazi yako, unamlea mtoto wa mjomba wako, unamlea mtoto wa jamaa yako yoyote, ni lazima wale uwatolee zakatul fitri. Kwa hao ndo watu ambao unastahiki we baba au mama uwatolee zakatul fitri. Swali la kuja, je, kama mimi ni mtoto nalelewa, nina uwezo wa kujitolea mwenyewe zakatul fitri? Jibu ndio. Ikiwa wewe una uwezo wa kujitolea zakatul fitri, basi na pia unastahiki mwenyewe ujitolee zakatul fitri. Tuko pamoja? Kwa zakatul fitri anatoa baba au mama au watoto wakiwa wana uwezo wenyewe wa kujitolea, pia inastahiki watoe zakatul fitri. Kwa haya yote yanapatikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inshallah khairi, tukutane katika episodi inayokuja. Sasa ni kiwango gani ambacho kinastahiki mtu kutoa zakatul fitri? Ni kiwango gani? Inshallah khairi, katika episodi inayokuja nitaeleza kwamba ni kiwango gani ambacho kinastahiki kwa mtu kutoa zakatul fitri. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie khairi, tuwe ni wenye kukubaliwa zakatul fitri zetu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.